Ni upendo wako Mungu watoto wako wawe salama. Ni upendo wako Mungu Baba watoto wako waokolewe kupitia Yesu Kristo. Ni ushirika wa Roho Mtakatifu unaowafanya watu wakujue. Ni ushirika wa Roho Mtakatifu unaowafanya watu wamjue Bwana na Mwokozi ambaye ni Bwana Yesu. Yesu alijidhihirisha kwa njia ya mwili, akawa tayari kuchukua dhambi ya ulimwengu, akakubali kuteseka, kuumia, kudhalilika, akawa tayari kushuka, akawa tayari kuwa mnyenyekevu mpaka mauti. Hayo yote ni Mungu ameyaruhusu ili Yesu mwanaye wa pekee ajitoe kwa ajili ya kuukomboa ulimwengu uliokuwa umetapeliwa na Adamu, baada ya nyoka kumdanganya Adamu, wakala tunda la mti wa katikati ambao ni mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ni neema yake Bwana Yesu Kristo sasa kuwa tayari kujitoa. Maana ilifika hatua kwenye process ya kujitoa, akasema kama vipi kikombe hiki kiniepuke, lakini mapenzi yako yatimie. Kuna wakati Yesu mwenyewe alikata tamaa kwa sababu ya mauti yaliyokuwa yanakuja mbele zake, lakini malaika wakaja wakamtia nguvu. Na wewe leo malaika wanashuka wanakutia nguvu kwa jina la Yesu. Inawezekana kuna wakati umechoka, wakati umekata tamaa, wakati unajiona haufai, kwenye biashara unataka kufunga, kazi unataka kuacha, maisha yamefika mwisho, watoto wanakusumbua, ndoa inakusumbua, umekataliwa, umelogwa, magonjwa yasiyokwisha, matatizo yasiyokwisha. Hayo yote yamekuwa ni sehemu ya maisha yako. Ukikaa ukapiga picha ukaangalia, ni kweli unatamani ukate tamaa, ni kweli unatamani uache, ni kweli unatamani ukimbie, ni kweli unatamani unywe sumu, ni kweli unatamani ujiue. Lakini leo habari njema ni kwamba malaika wa Bwana sasa hivi wapo wanakutia nguvu. Amuka, tamka kwamba mimi sitokufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo makuu ya Mungu. Zaburi 118 mstari wa 17. Lakini amka, tamka, sema hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli, na kila pando zilizopandwa na Bwana lazima ling'olewe, maana maneno ya Mungu ni roho tena ni uzima. Isaya 63 mstari wa 6. Maisha yako duniani, maisha yako duniani, maisha yako duniani, usikubali kuyakatia tamaa. Maana unapokata tamaa, maana unapochoka, maana unaposhindwa kusonga mbele, maana unapojiona haufai, ndiyo wakati wako wa adui kuanza kukuendesha. Maana ndiyo wakati wako wa adui kuanza kukuharibu. Maana ndiyo wakati wako wa adui kuanza kukuteketeza. Maana ndiyo wakati wake wa adui kuanza kuharibu maisha yako. Maisha ya mwanadamu ambaye amekata tamaa, maisha ya mwanadamu ambaye amekata tamaa ni maisha ya mtu ambaye amechoka kuishi. Maisha ya mwanadamu ambaye amekata tamaa ni maisha ya mwanadamu ambaye hana tumaini. Maisha ya mwanadamu aliyekata tamaa ni maisha ya mwanadamu ambaye hawezi akasonga mbele. Leo usikubali. Tamka ndani ya moyo wako, tamka ndani ya nafsi yako, tamka ndani ya maisha yako kwamba kamwe sitokata tamaa, kwamba kamwe sitokata tamaa, kwamba kamwe sitokata tamaa, katika jina la Yesu Kristo.